Gachagua anashika mtoto mdogo wa university, anatia yeye mimba. Gachagua akatoa, akashindwa kurudisha, akaua yule msichana.
Simba Paul Arati, huyu mjamani tutam ama si tutam?
Aya, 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 asante. Wacha nione Nyakoe hoye! Vijana fire! Vijana fire! Kina mama hai. Sasa Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Jana, leo, kesho, kesho kutwa uko hapa Kisii, hapa Nyakoe. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hapa kando na mbunge wa hapa, hata seneta wa hapa anatoka hapa karibu. Ukimpea nafasi kwa TV ataongea kama malaika. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao wangwana walikuja hapa wakatusi sisi, na wauliza, badala ya matusi, wewe seneta wangu, tulisimama na wewe, hata shilingi 5 kwa matanga si utumange peke yake. Nyinyi wakati mnakuja na yule jamaa yule wa pepo mbaya, mnajua yule jamaa wa pepo mbaya anaitwa nani? Gachagua. Gachagua anashika mtoto mdogo wa university, anatia yeye mimba. Baada ya yeye kutia mimba huyo mtoto, akamwambia mtoto atoe mimba. Msichana akasema, kwa sababu wewe ni deputy president, siwezi toa mimba, hiyo mimba na mimi ndio nitaweza kuwa nayo. Lakini akaamua akaua huyo mtoto, akachukua shilingi 700,000. Unajua yawezekana Mheshimiwa Rais hujui, huwezi jua hii. Akapeana shilingi 700,000 kwa mamake. Mimi nauliza, wewe ndio rais wa jamhuri, commander in chief, vyombo vya madola. Msilie nyinyi, ngoja kidogo. Vyombo vya madola ambao ni askari, tunauliza, uliza huyu jamaa wa pepo chefu aende andikishe statement, atuambie ni kwa nini alikuwa wakati alikuwa anataka huyo msichana alikuwa anadondoa mate. Unajua kuna kizungu inasema, na ni mnisamee, every man would want, na mnisamee, would want to remove the panty of a beautiful woman, but it's difficult for them to put it back. Huyu akurudisha, lakini aliua yule ambaye alitoa hiyo chupi. Mheshimiwa Rais, nakuuliza tafadhali, nirudie, nirudie. Kuna kizungu inasema hivi, for every man would want to remove a beautiful woman a panty. Gachagua akatoa, akashindwa kurudisha, akaua yule msichana. Tafadhali Mheshimiwa Rais, haki itendeke kwa yule msichana. Kitu ya pili, hapa Kisii Mheshimiwa Rais umekuja. Sisi tunasema matusi ukitaka ukuje utusi sisi. Lakini ukikuja wakati mwingine kuja hata na shilingi 100,000. Ukitusi unapeana Nyakoe SDA ama Catholic ama listening allowance peke yake. Tafadhali Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja na nashukuru kwa sababu umesema soko lile litaongezwa shilingi milioni 250. Hii barabara pale hivi ikitoka hivi na itokee pande ile, na hii hapa mpaka kule Nyatieko. Wewe tu ndio baba wa taifa, tunakuuliza, sema tu kitu itatendeka. Aseme asiseme? Rais aseme ama asiseme?
Leo ama isiendelee? Leo nimerudi tena hapa Kisii, niko na barabara 7 mpya nataka kutengeneza hapa Kisii, kilomita 200 mpya. Leo Nimeweza kuanzisha barabara ya Bobaracho kwenda mpaka Tinga. Nyinyi mnanielewa? Kesho mimi naanzisha barabara zingine tatu. Kesho kutwa mimi ninaanzisha barabara ingine tatu, kwa sababu nimesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, zile barabara ambazo zinaendelea tutamaliza, zile mumetuuliza mpya tutajenga, kwa sababu tunataka kila sehemu ya Kenya ijumuishwe katika mambo ya maendeleo. Siasa ya zamani ya chuki na ukabila na siasa ya ubaguzi tumesema tutaifutilia mbali. Kenya itasonga mbele tukiwa pamoja. Kisii hoye! Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Nijenge hizi mabarabara, nijenge hizi masoko. Nimekubaliana na huyu Simba Arati na huyu Mama County na hawa viongozi wetu ya kwamba bado tuko na wananchi wengi hawana stima hapa Kisii, na ndio sababu hiyo nimetoa pesa ya serikali bilioni 2 kuunganisha manyumba mpya hapa Kisii 20,000 kwa stima mwaka huu wa 2026. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee na mna safari hiyo. Mimi nilikuwa hapa jana. Si mnajua nilikuwa hapa jana? Si mnajua tuko na football club yetu inaitwa Shabana? Mko na habari ama hamuna habari? Ati Shabana, ati Shabana, ati Shabana, hiyo ya Torebobe. Hiyo Shabana jana waliniuliza wanataka basi. Nimeenda nimenunua basi kama ndege 27 million nimeleta jana. Tuko pamoja my friends? Na nimesema kwa sababu hapa Kisii Stadium ndio home ground ya Shabana. Jana nimeanzisha stadium mpya ya bilioni 1 ya kuhakikisha ya kwamba hapa Kisii vile tunajenga stadium kubwa kule Nairobi, tujenge stadium kubwa hapa Kisii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapo kulikuwa shamba haikuwa inatosha. Mimi nikaambia Simba Arati, si mimi na yeye tuungane, tutafute watu wa show. Mimi nataka nimshukuru gavana wenu, alitutafutia shamba tukasongesha ASK. Sasa tuko na shamba ya kutosha ya kujenga stadium ya Kisii, International Stadium tutajenga hapo Kisii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi kesho kutwa Wednesday muliniambia munataka mkitoka Kisii munaingia ndege yenu hapa Suneka. Wednesday mimi naenda kuanzisha runway mpya, nijenge terminal mpya. In the next 8 months tuwe na airport mpya hapa Suneka. Nyinyi mnaweza kusafiri kwenda mahali popote kwa ndege na dunia iwe isonge mbele. Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya,